Yes, aha, namna hii hapa kama ambavyo tunaona sasa hapa tayari zimekwisha kuwa extracted na kila kitu kimejitenga. Tunaona eh? Ehe, acha nizizime hizi. Hizi ndo zile ambazo zilikuwa zimekuwa extracted. Hii ndo main source track.
Ona, ni wakati wa kutema na saa, sikiliza tena kwa ufasaha, toto mtaa.
Sawa eh? Ehe, sasa hii sisi hatuna kazi nayo tena. Kwa tunaweza tukaimute tu hapa, tukaruhusu moja moja hapa tusikilize. Hii hapa imetoka drums tupu, kick zile nini snare na nini. Hii hapa bass pekee. Bass kama huna headphone ni ngumu sana kusikia kwa sababu hizi bass hizi kama unatumia sijui simu tu moja kwa moja ama nini, da changamoto kweli kweli. Hii ni
Ona, ni wakati wa kutema na saa, sikiliza tena kwa ufasaha, toto mtaa. Ona, ni wakati wa kutema na saa, sikiliza tena kwa ufasaha.
kwa hiyo zinakuwa tayari zimekuwa extracted, kila kitu kimejitenga. Kwa hiyo ni wewe kila ambacho nakihitaji hapa utakichukua, kila ambacho nakihitaji uta export. Na namna ya kuexport, kwa mfano kama unataka vocal tupu, basi labda uta delete, au kama utaamua huto delete ila uta mute, halafu utaruhusu vocal peke yake. Utakachokifanya utakuja hapa kwenye file, sawa, halafu uta export kama ni wave ama MP3, sawa. Ukisha export utaandika hapa, si ndio? Toto, sawa, labda ndo hivyo vox. Utalocate unataka kuikuta wapi, desktop labda, then uta save namna hii hapa, uta start. Umeona eh? Kitu hicho hapa kina export pap tayari. Mara baada ya hapo uta cancel programu yako ambayo ulikuwa unaitumia kwa hilo zoezi. Umeona Toto Vox hii hapa, tukiplay Toto Vox itakuwa ina sound hivyo.
Ona, ni wakati wa kutema na saa, sikiliza tena kwa ufasaha, toto mtaa.
Kwa hiyo ndo hivyo zoezi linakuwa limemalizika namna hii hapa. Shout out kwako, na usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kile ambacho umejifunza hapo. Mambo yanakuwa mazuri kabisa. Go by the name D Sound. Tukutane time nyingine.